Vipindi vyote nilivyokaa hapa kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, kumetokea wimbi kubwa sana la matapeli wanaotumia nyaraka za kugushi zinazodaiwa kuwa ni barua za toleo zilizotolewa na zinazoendelea kutolewa na iliyokuwa ofisi ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nyaraka hizo za kugushi zimesababisha wananchi wengi kupoteza fedha na mali na kuongeza migogoro mingi ya ardhi katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Nataka nitumie nafasi hii kuwatahadharisha wananchi na watendaji wote wa umma, na ndio maana nimewaita maafisa ardhi wa wilaya zote tano za Dar es Salaam hapa, kuwa waangalifu wakati wa kuingia kwenye miamala ya mauziano au utayarishaji wa hati miliki kwa kutumia nyaraka za aina hiyo. Na kuanzia sasa nimeagiza kusifanyike process yoyote au muamala wowote wa utayarishaji hati yoyote kwa kutumia nyaraka hizo zile za zamani ambazo tulishazikataa tangu mwaka 2008 zenye nembo ya jiji au ofa za wilaya za Ilala, Temeke au Kinondoni. Zisitayarishiwe hati yoyote mpaka ziwe zimehakikiwa na kamishna. Kwa hiyo kuanzia leo mtu yoyote mwenye ofa, na ofa zenyewe hizo nazozisema nyingi zina nembo kama hizi za City Council. Hizi ofa za City Council na ofa zile za wilaya zilishakatazwa kutumika tangu mwaka 2008. Lakini watu wasio waaminifu na matapeli wameendelea kuzichapisha mtaani. Kuna ofa hii moja inachapishwa kwenye mtandao, kwenye kompyuta, na hii inaburuzwa, lakini zinaendelea kutumika mpaka leo. Unashangaa kuona kwa nini ofa ya mwaka 88 ya kiwanja ambacho hakijatumika mtu anakuja kuileta wizarani apate kiwanja kipya leo. Kuna watu wamejenga nyumba mpaka leo bado wanatumia ofa hizi. Kuna watu wana viwanja mpaka leo wana ofa hizi, na wengine hatuwatambui kwa sababu hata kodi hawalipi. Kwa hiyo kuna mawili. Kuanzia leo maafisa wa ardhi wa wilaya hizi zote za Dar es Salaam watakapoona mtu anakuja kutaka huduma ya kubadilisha, kutaka hati, kuuza au kufanya nini kwa ofa hizi, wampeleke kwa kamishna anayesimamia masuala ya ardhi wa Dar es Salaam ambaye yuko wizarani. Atatengeneza utaratibu wa kushirikiana ili angalau kwanza watu hawa wote wenye makaratasi haya wahakikiwe kwanza, halafu ndipo wapate hiyo huduma wanayoitaka. Na zoezi hili nawapa miezi mitatu. Wananchi wote wanaoishi Dar es Salaam ambao wanamiliki nyumba lakini hawajatengenezewa hati, hawajatengenezea hati ya kumiliki ardhi, ile sample ya hati iko wapi? Na wananchi wote ambao wana viwanja lakini bado wana viwanja wanamiliki kwa ofa kama hizi za City Council, tafadhali sana miezi mitatu hii wahakikishe wamepata hati. Kuanzia mwaka 2008 serikali ilitayarisha utaratibu wa kuondokana na ofa. Mwananchi anayepimiwa kiwanja anapata hati moja kwa moja bila kupitia kwenye process ya ofa. Ukishalipia unapata barua ya toleo ambayo ina accept malipo yako, unakwenda kwenye hati moja kwa moja. Kwa hiyo ofa hizi hazipo tena, hatuzikatai, zilikuwepo. Sasa natoa miezi mitatu kwa watu ambao bado wanamiliki viwanja na ardhi na manyumba kwa ofa hizi, miezi mitatu lazima wawe wamesha process, zije kwa kamishna wa ardhi wazihakiki ili wapete hati zao. Lakini natahadharisha vile vile wananchi wa Dar es Salaam, usije ukanunua kiwanja kwa mtu mwenye ofa hii. Usije ukanunua nyumba kwa mtu mwenye ofa za namna hii. Ziwe zile zilizotayarishwa kwenye halmashauri. Kuna karatasi nyingine kama hizi ambazo kila halmashauri walikuwa wanatayarisha zamani, au hizi zenye nembo ya jiji. Kwa utaratibu wa sasa wa Dar es Salaam, jiji halina ardhi, ardhi iko kwenye manispaa. Na hizi zote ofa hizi zinazotolewa na halmashauri na jiji zilikoma 2008. Kwa hiyo mwananchi yoyote anayetaka kununua nyumba Dar es Salaam, anayetaka kununua kiwanja Dar es Salaam, ahakikishe kwamba hanunui nyumba ambayo ina ofa za namna hii. Ananunua nyumba ambayo Ina hati. Na hata hivyo, kama ana mashaka asifanye muamala wowote wa kulipa, aje wizarani hapa kwa kamishna wa kanda ya Dar es Salaam ili aweze kumthibitishia kwamba hiyo ofa alionayo ni halali. Kwa hiyo katika miezi mitatu hii, sasa hii ni ya mwisho. Ningependa watu wote wajisalimishe wenye ofa hizi na hizi ofa za wilaya, wenye viwanja wajisalimishe, kwa sababu tumegundua wengi wanaomiliki viwanja hivi kwa ofa hizi hata kodi ya serikali hawalipi. Kwa hiyo naomba sana, hili ni tangazo la mwisho. Natoa miezi mitatu watu walete ofa, na nimewaomba makamishna wenzangu, maafisa ardhi wa wilaya zote za Dar es Salaam, watakapomuona mtu anataka huduma lakini ana makaratasi ya namna hii, wampeleke kwa kamishna kwanza tuhakiki. Lakini uhakiki wa sasa utakwenda sambamba na kuhusisha na vyombo vingine vya dola. Tutahusisha na uhamiaji, kwa sababu umetokea udanganyifu ambao sasa umejitokeza, baadhi ya watu ambao wanajifanya raia lakini si raia wanapata hati za kumiliki ardhi Tanzania. Kuna watu ambao wanatoa vielelezo vya vyeti vya kuzaliwa na passport fake, lakini kumbe immigration inawatambua kwamba wanaishi ndani ya nchi kwa vibali vya immigration vya muda mfupi. Kwa hiyo wakati wa kuhakiki, wako baadhi ya watu wengine itabidi pia tushirikishe na watu wa immigration.